Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo kwenye iftari ya Chief Kiumbe nimekutana na Kassim Mganga, moja kati ya wasanii wa Kongo sana kwenye game ya Bongo Flava. Kassim Mganga, mambo vipi?
Nashukuru tuko poa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwezi wa Ramadhani umeupokeaje?
Kwa mikono miwili wallahi. Tunashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuwezesha kutupa afya ambayo tumejaliwa kuweza kukuta mwezi wa Ramadhani. Maanake huwezi kufunga kama una afya, Sheikh. Naam.
Na umefunga?
Naam.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye hii iftar ambayo imeandaliwa na Chief Kiumbe. Ukaribu wako na Chief Kiumbe upoje?
Chief Kiumbe wallahi mimi ni kaka yangu, ni mtu ambaye tuna muda mrefu sana toka tufahamiane. Na mioyo yetu ilikubaliana tu kuweza kuwa ndugu. Kwa unaweza kusema ni ndugu yangu, maana ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye mengi sana ambayo ni mazuri, likiwemo kama hili, ndio maana umeniona leo niko hapa pia. Naam.
Mwezi wa Ramadhani umekuwa ukichukuliwa kwamba ni mwezi fulani wa kiutukufu sana, na tunaona baadhi ya watu wako ambao wa karibu ni Waislamu, wasanii, wapo na wapenzi wao ambao hawajaoa lakini still wanaishi nao ndani ya nyumba. Chochote cha kuambia watu kama hawa?
Wallahi hiyo haiswi, sio mimi ndo ambaye nasema, lakini ni agizo la Mwenyezi Mungu. Hiyo haiswi na haiko sawa. Kwa hiyo nafikiri tuna haja ya kuweza kuheshimu sana huu mwezi. Najua si vijana, watu wengi bado hawajaoa kutokana hawajajipanga, wakati bado na nini, lakini unaweza kuupisha kwanza mwezi ukapita, alafu baada ya hapo na kuendelea tena na mambo mengine.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuwa kwenye kundi la Titop COnnection, na sasa juzi kati hapa tumesikia trend za Titop COnnection kushtakiwa kwamba waliingia mkataba sijui na Mbonde, kwa kuna 1 2 3, Babu Tale akashtakiwa. Chochote cha kusema?
Hilo nafikiri mimi si mhusika kulizungumzia. Yes, mimi pia naona kwenye mtandao kama unavyoona. Yes.
Na labda uliongea na Babu Tale akakwambia chochote?
Zaidi ni kumpa pole kwa sababu ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Na urafiki ndo kama hivyo, kupeana pole kwenye matatizo na kwenye furaha kuwa pamoja. Yes.
Kazi zako soon maybe.
Nafikiri baada ya mfungo wa Ramadhani inshallah tutegemee lolote.
Asante sana.
Shukran.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.